Karibu Tuzo Online.
Wenyeji sifuri. Wapo watu wamegawanyika, wanasema Jwaneng Galaxy alipigwa hivyo hivyo mbili akaja akashinda 3-1 hapa. Wapo wengine wanasema UD Songo alitoka 0-0 Msumbiji akaja akapata 1-1 hapa. Simba akaenda nje nyakati zote mbili. Hebu nataka nikusikie wewe, nini ambacho mmewaandalia Nyasa Big Bullet?
Tunakwambia ujinga kwenda tusio kurudi. Watu wanaishi kwa kukalili, mnyama hana tabia hizo. Wasubiri wale Nyasa Big Bullets ya Malawi walichokipata kwao watakuja kukipata tena Lupaso. Hamtaki kuamini, tukutane Jumapili mapema tu kwenye kisani chetu pale, mapema tu kwenye kisani chetu pale, mtaona nini mnyama anafanya. Sisi shughuli yetu ni moja tu, mashindano haya makubwa sisi tumeyazoea, wengine hawa wanasubiri.
Nataka uniambie sasa, mnaye Juma Mgunda, Pep Guardiola, Kibonge, kocha mzawa takriban miaka 10 na ushe. Mara ya mwisho alikuwa ni Kibadeni na Julio wakati ule.
Ndio.
Sasa hivi ni Juma Mgunda. Lakini Juma Mgunda kwa namna mechi mbili alivyocheza kameshinda zote mbili na 100% hajaruhusu goli. Je, sasa ni wakati wa Juma Mgunda kubaki kocha mkuu klabu ya Simba?
Anaujua mpira wa kibongo. Kwa hiyo sisi tunamwacha mpaka uongozi wao ndio wanajua wanatuletea kocha gani na Mgunda anaendelea. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba waendelee kutulia, waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Sasa kaka mkubwa Joash Onyango baada ya mambo ya kuvutana hapa na pale amerudi kwenye kikosi na juzi amecheza dhidi ya Tanzania Prisons na mmepata ushindi ambao katika mji wa Mbeya mlikuwa mna kiangazi cha kupata matokeo. Namna Simba ilivyokuelekea sasa kwenye kupigania ubingwa pamoja na mashindano mengine.
Swala la ubingwa ukilizungumza sasa ni asubuhi sana, ni sawa sawa unaamka hujapiga mswaki. Tukutane baada ya Christmas ndio utajua nani anakwenda kuwa bingwa wa nchi hii. Baada ya Christmas ndio tunayapata majibu. Hata ligi kuu ya Uingereza ukitaka kujua nani bingwa baada ya Christmas ndio utajua nani anakwenda kuwa bingwa. Sasa hivi ni asubuhi sana, hata raundi ya 4 bado ya ligi kuu ya NBC Tanzania.
Nimeona kibango pale chini kimeandikwa Mtibwa na Yanga kiingilio shilingi 500. Hapa Mpira Pesa mnaonesha gani mpira wa watani?
Tunaonyesha tu, kuna watu wanakuja kuangalia na ndio maana tunaangalia hata viwango. Ukiona mechi ya Simba kiingilio ni shilingi 1000, mechi za Yanga ni kiingilio ni 500, kwa sababu hata ukiangalia wana mechi kesho wanacheza na Wasudani wale. Wameweka viingilio 2000. Unakwenda kumuona mchezaji uliyemsajili kwa thamani kubwa kwa kiingilio cha shilingi 2000. Simba hatunaga mambo hayo. Simba utakuja kumuona Austin Okla kwa shilingi 5,000, 7,000, 10,000, 20,000, 150,000 platinum. Watu wanaangalia thamani na ukubwa wa klabu. Bilioni 26 na ya kutolea lazima uiheshimu.
Na kutolea eh?
Ilikuja
Tuisila Kisinda
wa kawaida sana.
Alimpima umri unasema Josh.
Alimpima, alifanya nini? Alifunga? Alifanya nini? Mwe mnaangalia mpira, msitake kuongea ushabiki. Sisi hatusajili mchezaji wa kukimbia. Sisi tunasajili mchezaji kama Clatous Chota Chama, Locomotive pasi, pasi Lula, pasi 850 milioni kilomita. Sasa sisi hatuangalii wakimbia mbio. Sisi hatutaki wanariadha Simba. Hakuna mchezaji wa Simba anayekimbia kimbia kumaliza kilomita ndani.
Ana medali ya Afrika shirikisho akiwa Berkane yule.
Ana medali aliipata wapi? Sisi mchezaji wa kimataifa, beki bora Enoch Inonga Baka Varane ameitwa timu ya taifa ya Kongo. Wao wana Wakongo kibao pale, kazi yao kucheza mziki pale Gwambina Lounge na FM Academia.
Usiniambie, usiniambie, usiniambie wao wanacheza.
Wako pale, ukitaka kuwaona twende Jumapili utawakuta Gwambina Lounge pale FM Academia wakiwa wanapiga, ndio utawaona Wakongo wao. Sisi Mkongo wetu wanajua thamani ya mpira, wanajua thamani ya Simba, ndio maana unamuona Enoch Inonga Baka Varane amekwenda timu ya taifa ya Kongo. Sio masiara. Ukiona mchezaji anatoka kwenda timu ya taifa ya Kongo, na bado watakwenda wengi, tunasubiri wataitwa. Kuna vilabu vingine havijawaita, utawasikia wakina Sadio Kanouté, utawasikia wakina Papa Osman Sako. Peter Banda anakwenda kesho kuta, anarudi nyumbani Malawi kwenye timu ya taifa.
Moses Phiri anasema goli zimewaka.
Anakwenda Lusaka, ataitwa timu ya taifa. Wanakwenda timu ya taifa. Watu wanaangalia viwango, watu wanaangalia ubora wa mpira.
Mzungu naye anakwenda Serbia.
Mzungu hawezi kwenda Serbia kwa sababu bado hajaonyesha maajabu.
Na Mtamvumilia au ndo disha dogo mwendo nchibuyu?
Hatuwezi kujua kwa sababu mimi siyo kamati ya usajili. Hayo maswala tuyaachie kamati ya usajili, wao watajua tumpandishe ndege au tumbakize aendelee kula biriani mjini.
Mwezi wa 10 mnaye mtani pale pale kwenye sahani yenu ile.
Kaka, tukizungumza habari ya mwezi wa 10 nina mechi kibao hapa katikati. Tuliache kwanza nimalize mechi na Big Bullet, nimalize mechi na Mbeya City, nimalize mechi na mwingine, ndio tutazungumza habari ya mwezi wa 10.
Tuliache kwanza. Kuna mtu kapiga bomu mochwari eh?
Ndiyo manake wewe umepangiwa mechi mbili hapa hapa. Austin Okla kwa shilingi 5,000, 7,000, 10,000, 20,000, 150,000 Platinum. Watu wanaangalia thamani na ukubwa wa klabu. Bilioni 26 na ya kutolea lazima uiheshimu.
Na kutolea eh?
Ilikuja bilioni
Tuisila Kisinda.
wa kawaida sana.
Alimpima umri wanasema Joash.
Alimpima, alifanya nini? Alifunga? Alifanya nini? Mwe mnaangalia mpira, msitake kuongea ushabiki. Sisi hatusajili mchezaji wa kukimbia. Sisi tunasajili mchezaji kama Clatous Chota Chama, Locomotive pasi lula, pasi 850 milioni kilomita. Sasa sisi hatuangalii wakimbia mbio. Sisi hatutaki wanariadha Simba. Hakuna mchezaji wa Simba anayekimbia kimbia kumaliza kilomita ndani.
Ana medali ya Afrika shirikisho akiwa na Berkane yule.
Ana medali aliipata wapi? Sisi mchezaji wa kimataifa, beki bora Enoch Inonga Baka Velan ameitwa timu ya taifa ya Kongo. Wao wana Wakongo kibao pale, kazi yao kucheza mziki pale Gwambina Lounge na FM Academia.
Usiniambie, usiniambie, usiniambie wao wanacheza.
Wako pale, ukitaka kuwaona twende Jumapili utawakuta Gwambina Lounge pale FM Academia wakiwa wanapiga, ndio utawaona Wakongo wao. Sisi Mkongo wetu wanajua thamani ya mpira, wanajua thamani ya Simba, ndio maana unamuona Enoch Inonga Baka Varane amekwenda timu ya taifa ya Kongo. Sio masiara. Ukiona mchezaji anatoka kwenda timu ya taifa ya Kongo, na bado watakwenda wengi, tunasubiri wataitwa. Kuna vilabu vingine havijawaita, utawasikia wakina Sadio Kanouté, utawasikia wakina Papa Osman Sako. Peter Banda anakwenda kesho kutwa, anarudi nyumbani Malawi kwenye timu ya taifa.
Moses Phiri anasema goli zimewaka.
Anakwenda Lusaka, ataitwa timu ya taifa.
Anakwenda Lusaka. Anaondoka na Chama.
Wanakwenda timu ya taifa. Watu wanaangalia viwango, watu wanaangalia ubora wa mpira.
Mzungu naye anakwenda Serbia.
Mzungu hawezi kwenda Serbia kwa sababu bado hajaonyesha maajabu.
Na mtamvumilia au ndo disha dogo mwendo nchibuyu?
Hatuwezi kujua kwa sababu mimi siyo kamati ya usajili. Hayo maswala tuyaachie kamati ya usajili, wao watajua tumpandishe ndege au tumbakize aendelee kula biriani mjini.
Mwezi wa 10 mnaye mtani pale pale kwenye sahani yenu ile.
Kaka, tukizungumza habari ya mwezi wa 10 nina mechi kibao hapa katikati. Tuliache kwanza nimalize mechi na Big Bullet, nimalize mechi na Mbeya City, nimalize mechi na mwingine, ndio tutazungumza habari ya mwezi wa 10.
Tuliache kwanza. Kuna mtu kapiga bomu mochwari eh?
Ndiyo manake wewe umepangiwa mechi mbili hapa hapa nyumbani, alafu naona unasema nimeshinda kimataifa. Tusonge mbele, utakwenda kukutana na wanaume huko mbele.